Kila mmoja hajui.
Everyone doesn't know.
Mwingine ameniaga leo, kijana wetu tu yuko hapa hapa, anambia mimi amekuja kule nyumbani, natafuta mama,
There is one young man who has bidded farewell to me. He has come to my home place
akaambiwa yuko mbali.
and he was told he's so far away.
Mimi nami nikawa natoka nje sasa naja kanisani.
So I was just going out, coming to church.
Ndio yeye alikuwa ameketi hapo nje, hata anaondoka anafunga. Nani huyu?
He was just going out.
Nasema ni mimi, nimeambiwa mama yuko mbali.
Okay, I've been told Mama is so far away.
Una nini?
What is it?
Nilikuwa nimekujaga.
Okay, I have come here.
Kesho nina safari, naenda wapi?
Tomorrow I'm traveling.
Waenda wapi?
Where are you going to?
Naenda, nimepata kazi, naenda Dubai. Sasa ukimwangalia hata hafanani.
I'm going to Dubai. When you look at him, he doesn't even deserve.
Nilinunuliwa mfadhili, akanilipia kila kitu, nimepata visa na kila kitu, na ni mwanakwaya hapa.
I had a sponsor and paid everything for me. I've got a visa and everything. And he's just a choir member.
Ameimba kwaya akimngoja Bwana tena kwa moyo wote.
He has sung the choir with all his heart.
Tena amekuwa shahidi mkubwa Mariakani hii kuleta watu wengi hapa wako.
And he has been of great benefit in Mariakani.
Ameoa.
He is married.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi wewe una safari kesho unaenda Dubai, sijui ni wapi.
So you're going to Dubai tomorrow? Yes, I'm going to Dubai.
Sijui ni wapi huko kwa kazi. Oh.
I'm going for a job.
Nawaambia amani sana.
I just told him, okay, you can go.
Uende salama.
Go peacefully.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa humo akimngoja Bwana.
He was here waiting for the Lord.
Anaimba kwa moyo wote.
He's singing wholeheartedly and testifying wholeheartedly and sweeping the vents with all his heart.
Anashuhudia kwa moyo wote. Anafagia mtaro kwa moyo wote. Kila afanyalo kwa moyo wote. Na amekuwa mtu wa bidii.
Everything he does wholeheartedly. He's very diligent.
Kumbe Mungu amempangia.
So God has organized.
Hana elimu ya kwenda ng'ambo, leo anaenda ng'ambo.
He's not educated to go abroad, but he is going abroad right now.
Ninyi mko hapa, mtu mnakata tamaa.
And you are here despairing.
Uko hapa huna mbele wala nyuma.
You are here so destitute.
Kile unachoweza kufanya hufanyi kwa bidii.
Everything you are unable to do, you don't do it diligently.
Na kule kuzuri huendi.
And you don't go where you think you deserve.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio hasara ya mtu kukaa wokovuni.
Now that's the loss of staying in salvation.
Anaambia nilikuwa nataka kuwaaga mimi naruka kesho naenda.
So I was bidding farewell that I'm traveling tomorrow.
Na dada yuko, tumejenga nyumba yetu.
And your wife, she's still around.
Naambia uanze wewe kwenda ng'ambo.
I told him, you're not the first to go to abroad.
Uwe na safari njema, Mungu akulinde huko hewani.
Have a safe journey and may God protect you.
Alikuwa hapa hakuwa na mawazo ya
He was here, he didn't have the thought.
hakuwaza ataenda huko.
He didn't know that he'll go there.
Lakini akafika mahali akatamani kwenda.
But he got to a point and coveted to go there.
Hana degree ya huko, hana diploma ya huko, lakini Mungu amefanya njia aende akafanya.
He didn't have a degree to go there. He didn't have a diploma to go there. But God has made a way for him to go.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawaambia tuko humu twangoja kesho yetu iko.
That's why I'm telling you, we are here waiting for our tomorrow, our future.
Vaeni mavazi.
Put on the garment.
Na ni kijana huku muona akidharau mtu, anaheshimu watu wote, hajamsikia akinenwa humu humu msituni, mpaka alifunga ndoa hivyo hivyo.
And it's a boy who is not despising anybody. He's honoring all people. We've not had him being spoken of. He was solemnized in marriage.
Haleluya.
Hallelujah.